Kwa kweli tumepokea mafunzo ambayo naamini utakuwa ni mwongozo wetu tutakapokwenda kukutana na wananchi, na ni mategemeo yetu kwamba tutawafikia wananchi wengi, na kama mwongozo unavyosema kwamba unapotokea umempokea mwananchi na ana tatizo, tuhakikishe kwamba lile tatizo tunalishughulikia mpaka mwisho, kwa maana mwananchi yule anapata ile haki yake anayostahili.
Wategemee kupata huduma bora hususa kwenye maeneo yote ambayo tumefundishwa, hasa kwenye migogoro ya ardhi. Wananchi wategemee kupata huduma bora na kutatuliwa matatizo yao, lakini pia mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, watoto, manyanyaso wanayoyapata, wategemee kupata utatuzi katika nyanja hizo na mengine yote ambayo tumejifunza. Wananchi wategemee kupata huduma bora na safi sana kutoka kwetu.
Kwa upande wa usiri lakini pia usalama wa watoaji taarifa juu ya masuala mbalimbali wanaohitaji juu ya misaada ya kisheria, usiri umezingatiwa na usalama pia umezingatiwa. Kutakuwa kuna privacy kubwa sana. Kwa hiyo waondoe hofu na mashaka, watahudumiwa kwa usiri na tutahakikisha kwamba kile wanachokihitaji wanakipata.
Napenda kuwakumbusha kuwa lengo kuu la kampeni hii ni kulinda na kukuza upatikanaji wa haki kwa wote kupitia huduma ya msaada wa kisheria nchini. Aidha, kampeni hii inalenga kuwafikia wananchi na kuwapa elimu kuhusu masuala ya kisheria ikiwemo ardhi, ndoa, mirathi, madai, jinai, haki za binadamu na utawala bora, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na masuala mengine yanayohusiana na sheria. Mkoa wa Mwanza tuna wilaya 7, lakini ndani ya wilaya 7 hizo tuna halmashauri 8 ambazo wananchi wake ni takriban milioni 4 sasa. Katika sensa ile ya mwaka 2022 tulikuwa na wananchi milioni 3,699,000, lakini kutokana na ongezeko la watu sisi nadhani tunakuwa kwa asilimia 2.9 kama sikosei. Kwa hiyo tumekuwa tumekaribia milioni 4 sasa. Kwa hiyo ni wananchi wengi na wengine wanaishi vijijini. Kwa hiyo huduma hii inahitajika sana.